Tunampongeza na kumshukuru sana yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuwa kinara wa nishati safi ya kupikia na kuamua kuibeba ajenda hii yeye mwenyewe kwa kuingia jikoni na kupika. Nitoe wito tena kwetu wote wa Tanzania kutambua kuwa nishati safi ya kupikia ni ajenda ambayo imekuwepo kwa muda wa miaka 20. Ilikuwa haijapata msukumo mkubwa hapa duniani. Mmemsikia Mheshimiwa Rais amewaeleza kwenye maelezo yake, hapa duniani watu bilioni 5.8 ndio wanaotumia nishati safi ya kupikia na watu bilioni 2.4 wanatumia nishati isiyokuwa safi. Katika watu bilioni 2.4 wanaotumia nishati isiyokuwa safi, milioni 933 wanatoka Afrika. Na duniani kote watu wanaokufa kwa matatizo ya ugonjwa unaotokana na mfumo wa hewa unaosababishwa na nishati isiyokuwa safi wanafika milioni 3.7 kila mwaka, na kati ya hao asilimia 60 ya watu hao ni wanawake na watoto. Kwa kweli kundi linaloathirika kwa kiwango kikubwa ni wanawake na watoto. Nataka nitoe wito kwa Watanzania, tufanye kazi moja ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu kwa kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia. Ubahati mbaya ya nishati isiyokuwa safi, madhara yake hayawezi kuonekana leo wala huwezi kuyaona kesho. Nilikuwa mahali nikawaambia, madhara ya nishati isiyokuwa safi huwezi kuyafananisha na kipindupindu wala huwezi kuyafananisha na korona ama na ugonjwa mwingine wa mlipuko unaoua mara moja. Unamuua mtu polepole. Na ndio maana takwimu zinaonyesha kwenye nchi yetu zaidi ya watu 33,000 wanakufa kila mwaka kutokana na magonjwa ya mfumo wa hewa ambao kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na nishati isiyokuwa safi.